Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine amekariri kwamba atajitolea kwa serikali yake kupambana na biashara ya mihadarati na pombe haramu humu nchini. Rais amesema shilingi bilioni 6 zimetengwa kwa vijana kuanzisha miradi katika makundi ili kuepukana na uraibu wa dawa za kulevya. Rais aliyesema haya leo alipojumuika na wananchi kwenye uzinduzi wa shughuli maalum ya kulisafisha jiji la Nairobi. Rais aliandamana na mkewe Bi Margaret Kenyatta, alikuwa huko mtaani Huruma kwenye ziara iliyowajumuisha seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na gavana wa Nairobi Evans Kidero. Viongozi kadhaa walioandamana naye walishiriki kwenye ufagiaji unaoashiria juhudi za sasa zimeanza za kulitakasa jiji la Nairobi kwa kile kinachopangwa kuwa mchakato wa kupeleka usafi hadi mitaa inayoaminika kuwa na uchafu sugu.
Holy Ghost Christian Church, Pastor Waiwa.
Hapa Mathare. Na mimi nampongeza rais kwa kutufungulia mlango. Tupigiane rais makofi kwa hiyo kazi nzuri. Sasa leo si siku ya siasa.
Yale mambo ambayo sisi tunasema tunakataa, na najua nyinyi vijana mtaniunga mkono, ni mambo ya hii, mambo ya dawa za kulevya, mambo ya pombe, hiyo tuache, si ndivyo? Mambo ya kazi ya haramu hii ya kupiga wazee na wazazi wetu tuache, si ni hivyo wenzangu? Yeah? Lakini wale ambao wanafanya biashara halali lazima wasaidiwe, na tuongeze idadi ya vijana ambao wanafanya biashara halali.